Karibu kwenye exclusive leo bwana, tumekuja kuzindua kipindi chetu rasmi hapa kwenye mjengo wa EFM. Tuko na kaka yetu Kumbuka. Kwanza Kumbuka, hongera bwana, kipindi kikali, idea nzuri, umeua sana brother.
Nashukuru alhamdulillah, na asanteni pia kwa kuja. Mmeacha shughuli zenu, mmeacha mambo yenu, lakini mkasema muitike wito, kwa sababu sote sisi ni wanahabari na tunafanya kazi hii ya kuwapa watu information, taarifa tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nimefurahi, yote mipango ya Mungu.
Raza za Uswahilini tumeziona, tumepata chai ya asubuhi, mchana tumepata chakula kizuri na bado jioni ya.
Na bado jioni pia. Jioni pia kuna Waswahili unajua jioni wanafungaga ndoa zao. Wakishafunga ndoa zao wanakuwaga wanaika usiku wa chai. Kwa hiyo kuna chai na vitafunwa vyote na kuna rosti ya marosti zote. Kwa hiyo ndio maana tukasema Waswahili wafanye shughuli kidogo. Wanaanzaga asubuhi, mchana, jioni. Mswahili anafanya shughuli, akitoka hapa na madeni kibao ndio hii.
Watu wengi wanamwangalia Kumbuka kwenye nyanza mbalimbali, nyanja za uchambaji, Kumbuka ukimchokoza na kuweka. Nyanja za kuelimisha pia tumekuona unaelimisha vitu vingi sana. Hii kitu kwa Kumbuka labda tumweke kwenye engo gani zaidi hapo?
By the way, kwanza watu hawamjui Kumbuka. Mwanangu mimi unavyoniona, unavyoona na mimi. Mtu ambaye amekaa na mimi hata siku moja tushinde, utaenda kujifunza vitu vingi. Watu wanavyoona ninavyo present kwenye radio au kwenye mitandao ndio wanavyohisi maisha yangu. Lakini mimi nilikuwa natafuta njia au namna gani ya Kumbuka kutoka kivyake. Nikwambie hakuna kazi rahisi, kwa sababu unapojitafuta na ukajipata lazima utumie ubunifu wa aina nyingi ili watu wajijue. Mimi cha kwangu hakiwezi kuwa na mbadala, ndio maana kila siku naona niko Kumbuka, kwa sababu wengi hamwezi. Wewe mwenyewe nikwambie fanya ninachofanya mimi humwezi.
Hichi kitu Majizo anakiangalia wapi kwenye upande mzima wa tasnia ya habari? Kwa sababu habari sasa hivi inakuwa, tunaona Majizo anaiangalia sana digital platform na tumeona kabisa ameinvest kwenye kutengeneza new content, sio content zenye mazoea kwa watu, anatengeneza content kali nzuri, tunakuona Kumbuka na una creativity nzuri. Hebu tumzungumze Majizo kwanza kwenye hili ambalo ameinvest Tanzania.
Cha kwanza nimpongeza sana mkurugenzi wangu. Amekuwa ni mtu ambaye anaishi kwenye maono yake, haishi kwa sababu fulani. Bosi wetu sisi hana miemko. Bosi wetu sisi mwenye kiswaru kama vile mtu pilipili watu kwenye makaburi. Unajua kuna mabosi wengine wana viswaru kama vile pilipili watu kwenye makaburi. Bosi wetu sisi ni mtulivu, anaangalia jenda inasemaje. Unaona vizuri? Sasa hivi tasnia nzima ya digital platform inatakaje? Mambo yabadilika, unajua. Ukiingia ukizungumzia leo studio ile, hakuna sehemu nyingine ukuta studio kama ile. Vitu vyote ni touch. Mimi imenipa ujasiri kukaa pale kujifunza mwezi mzima. Kitu ambacho dakika 5 ukienda studio ya zamani unajifunza na tayari ushajua. Kwa hiyo hii moja, yeye ni genius. Kakaa chini kafikiria, ukijijua kwenye biashara utofautishaji ndio utakuja kujua hapa kwamba wapo wanaopiga kelele kama dalali wa vyumba na wapo ambao wanafanya kazi ambao zinaonekana. Kwa hiyo hii kwetu tunasema si genius Majay amefanya kitu ambacho na mimi nimefurahi kwa sababu anazidi kuwapa watu, tusishindane tu kwenye vitu vingine, tushindane na kwenye vitu vingine pia. Amekuwa mwanzilishi wa vitu vingi. So na wengine pia wanafanya, sio vibaya kufanya, kwa sababu ukimwona mtu anakuiga ujue kitu chako hiyo kimesogea. Unaona hii kitu chako hiko kimefanya nini? Kimeonekana, na kitu chako kimeonekana kitu kina impact. Kwa hiyo mimi hata mimi maisha yangu nasemaga mtu sio kuiga shida. Unaona vizuri, shida kufanya kitu ambacho wewe hufanyi. Unaona vizuri? Yaani amejaribu kuiga alafu afiki kwenye viwango vyako. La kumuiga mtu, muige alafu mvuke ili akikaa aseme naam, huyu amefuata nyayo zangu. Na pia kwenye kuiga unakuwa na role model wengi, ndio sema naam, kumbe fulani ananifuatilia, kumbe fulani ananifuatilia. Iko hivyo.
Okay, Dr. Kumbuka, speak about yale ambayo yana trend leo mitandaoni.
Yes.
Of course, ujio wa Salim Kikeke makao makuu ya EFM ni mjadala mkubwa sana kwenye mitandao, ukianzia Twitter, Instagram, Facebook. Leo asubuhi watu wengi wanazungumza mambo mengi. Kwanza kuna watu ambao wanashangazwa kusikia kwamba Salim Kikeke katoka London kwenye kituo kikubwa kama BBC na amevutwa EFM. Lakini wengine wanapongeza, wanasema ni sawa kwa kuwa amejisikia kuja kufanya kazi nyumbani.
Nyumbani
Unadhani yupi hapa yupo sahihi kati ya haya maoni ambayo yanatoka huko mitandaoni mengi? Nadhani hata wewe mengine umeyaona tayari.
Mimi iko sahihi Salim mwenyewe Kikeke, kwa sababu Salim Kikeke ndo anaangalia sehemu gani ina maankuli, sehemu gani ina maankuli, sehemu gani ina rutuba. Maisha sasa hivi bwana, watu watafuti umaarufu. Salimu atafuti umaarufu, ameshakuwa maarufu, amefanya kazi mpaka London. Umesikia vizuri, wote amwambia nini wapugu kajiungeni. Kwa hiyo yeye anachoangalia, ameangalia sehemu gani yenye rutuba, sehemu gani. Huwezi kujua, you never know siri ya mtu. Sengine London na hapa kwa Majay vitu vile different bwana. Sasa ushangaa bwana Majay, maana Majay bosi wetu si silent killer, kimya kimya. Anaga maneno mengi kama vile anauza mbao. Unaona vizuri? Ana maneno mengi kama anauza viungo vya chai bosi wetu Majay. Kwa hiyo labda ukiangalia ujio wa Salim Kikeke hapa alishajua, kaona bwana utofauti wa London na Dar es Salaam Mbezi Beach.
Kwa amejua. Kwa mimi kipekee kabisa hiyo anaijua mwenyewe Salim Kikeke, kwa sababu ndiye anajua maslahi ya London na maslahi ya EFM.
Wewe kama Dr. Kumbuka ni mmoja kati ya wafanyakazi ambao wana muda sana EFM. Unadhani ujio wa Salim Kikeke utaongeza kitu fulani kwa maono yako ya mbali?
Sana. Sio tu kuongeza kitu fulani peke yake, kama kilivyozua mjadala kwenye mitandao ya kijamii ndio ujue kwamba mtu ana uzito. Uzito umeanza kwenye mitandao. Mbona hawajamjadili mtu? Mbona hawajamjadili Kukishingo? Lakini kwa sababu ameona kwamba kuna mtu ambaye anakuja tena yuko full package, ana impact yake kubwa, na ndio maana ameweza kujadili. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba utofauti ni mkubwa na utaenda kuzaa hasi na chanya, lakini kitu ambacho kikubwa pia ni zile engo. Salimu ana engo zake. You never know. Sidhani kama watu wengine hawajampa ofa mpaka kuja kupata ofa hapa. Labda kuna kitu alikuwa naye anakitarget kwenye hiko kitu ambacho anakitaka, ndio maana kuja EFM. Kwa ameona labda huenda hapa kuna vitu ambavyo vinamfanya yeye awepo hapa.
Kuna comment moja bwana nilikutana nayo Instagram ya jamaa mmoja ambaye alimention hadi jina lako. Akasema kwamba Majizo hadi kumvuta Salim Kikeke pale EFM, yawezekana kuna watu kama akina Dr. Kumbuka mshahara wao utakuwa umepunguzwa kidogo. Wewe unaweza kumjibu vipi?
Amelala doro sana. Mwambie imelala hiyo. Kwangu mimi ni andudu andada. Sawa? Mimi andudu andada. Naomba tu nikwambie wewe ule komenti hii ukihisi kwamba Salim Kikeke haja hapa, ukihisi labda mishahara yetu ingine itapungua, nikwambie tu mwenye kikome kama vile nyundo ya mahakama. Kwangu handudu handada. Mshahara ni siri ya baina ya mwajiri na mwajiliwa.
Na mwajiri. Okay.
So alichoajiriwa Salim Kikeke na mimi ni viwili tofauti. Sasa huenda mimi namzidi.
Okay.
Huenda mimi namzidi kwa sababu mimi nafanya kazi hapa nafanya kazi zaidi ya 5. Unaona vizuri eh? Kwa hiyo haiwezi kuathiri kwamba Salim Kikeke kaja hapa ndio itaathiri mshahara Kumbuka, hapana.
Ikitokea ofa kwa Kumbuka kuhitajika Wasafi, nafasi ipo kwenda kufanya kazi.
Ya kufanya nini? Sasa hivi ni vitu behind. Unajua ndio maana nikwambia hivi, usiseme ukamaliza. Wazalamu wanasema usilonge ukamala, kwa sababu huwezi kujua maisha kesho yafanya nini, yanabadilika. You never know. So natamani kuambia vitu vingi, lakini hilo lilikuwa pia ndani yangu. Lakini mimi ni mtu mmoja ambaye sichukii Wasafi FM kwa sababu ninaamini sote ni Tanzania, tunafanya kazi kwenye media kufikisha habari kwa Watanzania. Kama tutafikiana, unaona vizuri, na kuafikiana hapo sasa unabidi uwe kama vile mwanamke anaona bia nyingi kwa wanaume. Unajua mtu mwanamke shangingi akiona bia nyingi kwa wanaume anajipeleka chooni ngapi ana haja ndogo, kumbe hana, kwa sababu tukaona zile bia. Kwa hapo sasa inakuja kwamba baada ya kusikia hofa ya huku unakuja unakaa na hofa ya huku. Jamani, wenzenu wamesema hivi, nyinyi bwana, sisi hiyo hatuna, ndio unasema sasa jamani, bye bye. Sawa eh? Kwa hiyo hapa kinachoenda ni makubaliano kwamba mmeshindwa kunifikia kwenye viwango vyangu ambavyo wenzenu wamefanya nini, wameniofa. Unaona vizuri. Kwa hiyo ikitokea kama ikitokea, sawa. Mimi kikubwa siangaliagi nini? Mimi mtu kitu. Mimi hata rafiki yangu kama una kitu na kuna kiroboto tu. Ili uwe mtu mimi mtu kitu. Panye kitu ndo nakuwa.
Sawa, nashukuru sana.
Shukrani sana.